Karibu sana watazamaji wetu, karibuni karibuni. Tunataka kuwatambua wale mnaendelea kututazama kwa kipindi hii ya Prayer Circle. Nataka nikaweze kutambua wale mnatuangalia kwa mitandao za kijamii. Pia nataka nikaweze kushukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu wale mmeendelea kufuatilia Prayer Circle. Wapendwa, hii ni kipindi inakuja kwetu mara moja kwa wiki, inakuja ikirudiwa pia. Unaweza kutupata kwa kila siku ya Monday. Haleluya. Kwa Monday 7:30 utatupata, kwa Wednesday 7:30 utatupata kupitia platform ama runinga ya JTV. Kwa hiyo nataka nikaweze kuwakaribisha kila mmoja wenu, karibuni sana. Majina yangu Pamela B, Apostle Pamela B, na nitakuwa tunaendelea na watumishi wa Mungu walio hapa. Nataka tena wakaweze kujitambulisha, alafu kisha tutaweza kuingia kwa maombi na kuweza kuingia kwa mafundisho ya leo. Karibuni sana.
Asante sana Apostle. Kwa majina naitwa Pastor Sam. Nashukuru Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo Bwana ameandaa siku ya leo. Ninatumai kwamba Bwana amekuhifadhi na akakupa buheri wa afya, ya kwamba tunapoendelea utazidi kubarikiwa. Kwa hivyo karibu sana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Jina yangu ni Pastor Agnes. Karibu kwa kipindi cha Prayer Circle.
Amen. Asanteni sana watumishi wa Mungu. Naitwa Pastor Wycliffe na wakaribisha nyote popote ambapo mlipo ili tuzidi kubarikiwa pamoja kutokana na neno la Mungu. Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 1:1 ya kwamba amebarikiwa mtu yule asiyekwenda kwenye baraza la wenye mizaha. Aha, inamaanisha anayekwenda kwenye baraza la watu wa Mungu, mtu huyo amebarikiwa. Kwa hivyo karibu sana tubarikiwe pamoja.
Amen.
Amen, amen. Watazamaji wetu, tutakuwa tunaendelea part 2 kitabu cha Second Chronicles chapter 25, na tutakuwa tunaishika kuendeleza kutoka verse 17, maana kwa part 2 tuliachia verse 16, na ninaamini kwa wale wameendelea kujifundisha kwa roho ya fugufugu ama hati ila haijakamilika kwa habari za huyu mfalme aliyeitwa Amazia, kuna mengi sana Roho wa Mungu anataka kutufunulia na kuendeleza zaidi ya yale tulikuwa tumesoma. Unaweza kurudia pale ukaenda kwa JTV page, ukaenda kwa hii mafundisho na pia ukaweze kuona part 1. Na ninaamini kabisa kwamba utaona yale yaliajiri na unaweza kuendelea na ukaingia pia kurudi tena kwa part 2. Kwa hiyo tunataka kukaribisha kila mmoja wetu tukaingia kwa kipindi hii ya sehemu hii ya part 2 ya neno hili tunasoma kwa kitabu cha Second Chronicles chapter 25 kwa habari za mfalme Amazia, roho ya vuguvugu. Wacha tukaweze kuomba kabla hatujaingia kwa kipindi. Baba Mtakatifu, tunakushukuru. Asante Roho wa Mungu. Ni kwa maana kila unapoachilia neno lako uko na kusudi na uko na sababu kwa nini.
Yes, Lord. Yes, Lord. Mm.
Asante Baba, ni kwa maana hata leo Bwana unaenda kuyafungua maandiko hayo.
Mm.
Baba, tunaomba Roho Mtakatifu ukawe mwalimu, ukawe ndio msemi.
Mm.
Tunaomba ni kwa ajili ya kila anayetazama JTV na wote wanaosikiza hata hayo maandiko. Tunaomba Roho Mtakatifu ukajifunue kwao, wakaweze kukuona na kukujua zaidi. Na wacha neno hili Baba likafanyike neno la kwetu leo.
Mm. Mm.
Ikakuwe ni neno la jamii yetu, ikawe ni neno la taifa letu.
Yes.
Tunakushukuru tukikupa sifa na utukufu. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Mm. Amen.
Amen.
Amen, amen. Watazamaji, mahala tulifika, wacha nikaweze kusoma ama Samu nisaidie kusoma hiyo kipengele ya verse 16. Tafadhali shika verse 16 ukaisome mpaka verse 19.
Hiyo verse 16.
Kitabu cha Second Chronicles chapter 25, soma verse 16, maana hapo ni vizuri kuunganisha na ukaendelee mpaka 19.
Yes. Na hapo ndipo nitakaposoma. Maandiko inasema kwamba since when Amaziah interrupted, have we made you advisor to the king?
Ndio.
Stop talking or I'll have you killed. The prophet stopped, but not before saying, now I know that God has decided to destroy you because you have done all this and have ignored my advice. Verse 17. King Amaziah of Judah and his advisors plotted against Israel. He then sent message to King Jehoash of Israel, who was the son of Jehoahaz, the grandson of Jehu, challenging him to fight. Verse 18. Joash sent This answer to Amaziah. Once a thorn bush in the Lebanon mountains sent message to a cedar, "Give your daughter in marriage to my son." A wild animal passed by and trampled the bush down. Verse 19. Now, Amaziah, you boast that you have defeated the Edomites, but I advise you to stay at home. Why stir up trouble that will only bring disaster on you and your people?
Asante sana Pastor Sam. Watazamaji hapa, wasikilizaji pia wa Judah Radio, angalia hapa yale yalijiri. Huyu mfalme Amazia, ukisoma mbele kabisa, alikuwa amesikia mashauri ya huyu prophet ama huyu nabii wa Mungu na alikuwa ameyatekeleza hapo mbele, lakini hapa sasa hafurahii kuambiwa ama kuelekezwa na nabii wa Mungu. Na kwa hiyo hapa inatuonyesha kwamba kuna watu tunaweza kuwa tumepokea mahubiri ya leo, lakini kipindi mahubiri yale, wapendwa, yanakuja kwetu kwa kipindi kingine, unakuja unapata yule yule bwana alielekezwa kwa ile neno iliyomfanikisha, sasa amefika wakati hayasikii tena wala hafuatilii tena. Na watu wa Mungu, hayo tunaona kwa majira tunayoishi, unapata watu wale walikuwa wanafuata neno la Mungu na walikuwa wameelekezwa mpaka mahali walifika, lakini walikuja wakafanikiwa na lile neno la Mungu sasa haijafanyika neno ile wana haja kuisikia tena. Ukiangalia hapa maandiko inatuambia ule mfalme akaachilia vitisho, akasema, Amazia, wewe nani amekufanya mshauri ama nani amekupatia hata hiyo ofisi wewe unakalia? Na mfalme akatoa utisho hata wa kifo, wapendwa. Na ukiangalia huyu mfalme alifanikiwa kwa sababu ya neno la kinabii. Alifanikiwa kwa sababu ya maombi ya huyu nabii. Na hapa watu wa Mungu tunaanza kuangalia ugeugeu wa mwanadamu na tunaona uvuguvugu ulio ndani ya moyo wa mwanadamu, kwamba hapa unaangalia sasa huyu mtumishi wa Mungu amerudi kwake, lakini amekuja akapata picha imeshabadilika. Yeah. Na mara nyingine sasa unafika, unaenda unahubiri neno, unakuja unapata wale wale walikuwa wanasema preach man of God.
Go deeper.
Leo Go deeper. Leo wanakataa kusikia, hata hawako ready, wameshafanikiwa na hawataki mtu asumbue starehe zao. Huyu ni mtu ule amejua yeye sasa. Tena ile kitu kingine ilikuwa inampatia ujasiri Pastor Agnes, ilikuwa kwamba amebeba miungu. Amebeba miungu ya hawa the Edomites.
The Edomites.
Kwa ile kiwanja ya vita sasa hakukuwa anaona haja ya huyu nabii, maana yeye ako na kamungu kake amekaleti iko ndani ya nyumba. Na mara nyingi sana mtu akianza kuabudu kitu kingine hataweza kuabudu ule Mungu wake tena.
Lakini namuona hapa huyu king anafurahia, anajivunia ile muujiza. Unaona hii ni muujiza. Ameenda kwa vita ameshinda. Lakini sasa ame hold on to the muujiza tena akaona ameongezeka kwa sababu bado na yule Mungu bado ako sasa na kamungu kengine. Kwa hivyo for him alikuwa na Mungu na nusu. Akasahau yule Mungu alimsaidia hachanganywi na miungu mingine. Sasa kwake akaingiwa na kiburi. Akaachilia sasa yule Mungu, anaona ni kama amepita Mungu. Kwa sababu hata kama nabii alikuwa ameongea na yeye, sasa yeye amejiundia kamungu kengine. Kwa hivyo anaamini ako na Mungu wa yule bado nabii na ako na kamungu kake. Kwa hivyo hataki tena mashauri tena, ameinuka.
Na unajua si kwamba hata hataki mashauri sana Pastor Agnes, ukisoma verse 17 alipewa mashauri na watu wengine na akachukua hizo mashauri.
Lakini hao washauri sasa sio wa kuhusu Mungu.
Si ndio nasema hataki, si mashauri hataki, hataki mashauri kutoka Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Lakini anataka mashauri kutoka kwa wanadamu.
Wanadamu.
Wale watasema mambo ile inamfurahisha. Unajua maandiko inasema kwa kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 20 verse 18. Maandiko inasema namna hii, maybe let me quickly read that one. Maandiko inasema the book of finalize plans through counsel and wage war with sound guidance. Hebu soma kwa Kiswahili, Pastor Wycliffe. Proverbs, Methali 20 na mstari ule wa 18. Kwa maana ukiangalia kutafuta mashauri si shida.
Yes.
Maana hata neno la Mungu inahimiza watafute.
watu
Mtazamaji, inawezekana unapitia hali ngumu kwa ndoa yako. Inawezekana unapitia hali ngumu kuweka uamuzi fulani kimaisha.
Yes.
Maandiko haijakataa kutafuta mashauri. Lakini hebu tusomee hapo.
Ya, nitasoma kitabu cha Methali mlango wa 20 na mstari wa 18. Yasema kila kusudi huthibitika kwa kushauriana na kwa shauri la akili fanya vita.
Ndio. Sasa unaona hapo maandiko inasema kwa shauri ya aina gani?
Ya akili.
Kwa maana hiyo inatufundisha kwamba kuna mashauri ya ujinga.
Yeah.
Kuna mtu Sam unaenda kwake upate shauri kuhusu jambo fulani, anakusukuma gizani zaidi. Hata mahali ulikuwa umeanza kuona mwangaza, sasa ndio umekuwa kipofu.
Yeah.
Amekuelekeza visivyo.
Visivyo.
Na nafikiri hapa kuna tatizo kubwa sana wakati mara nyingi mtu anafika maeneo ya kubarikiwa.
Ndio.
Na nafikiri hapo ndipo tatizo iliingia, kwa sababu mara ya kwanza Amazia alikuwa ameelekezwa na nabii. Na kufika hapo mahali tumeanzia, tunaona nabii alikuwa amenyamazishwa. Ameambiwa wewe, nani amekufanya tena ukuwe mshauri? Nani amekufanya uanze kutuambia oh sijui thus says the Lord? Nani amekufanya uanze kutuambia oh sijui tuende njia hii? Sasa kufika hapo verse 17 na verse 16, nabii alikuwa amenyamazishwa.
Na alikuwa mshauri wa hekima.
Na ndiye alikuwa mshauri wa hekima. Na mimi nataka kuongea kwa wale ambao mara nyingi wametafuta ushauri na Mungu akawatumanishia ushauri, ama Mungu akatumia Roho Mtakatifu kuwapatia ushauri. Alafu wakati wameshafanikiwa, tumeshuhudia watu wengi sana wamefanikiwa katika njia zile ambazo walianza from a small beginning. Katika hiyo hali ya kuanza mahali pale ambapo ulianzia. Alafu ukishainuka umeendelea kidogo, unasema uhitaji ushauri tena. Wale watu walikuwa wanakushauri wanyamaze na wanyamaze kabisa.
Kabisa.
Na unapata hiyo ndio tatizo kubwa sana, na Mungu atusaidie. Iwapo ulianza, kuna mtu aliimba wimbo akasema mlianza na roho na mmemaliza kwa mwili. Nafikiri alikuwa anatoa maandiko hayo ama alikuwa ananukuu maandiko hayo wakati Paul alikuwa anaongea na Wagalatia akiwaambia mlianza vizuri na imekuwaje, imekuwa kwaje sasa mumemaliza na mwili. Mlianza na roho, mmemaliza na mwili. So kuna hiyo hali ya mtu kuona alianza vizuri, anapofika level fulani ya maisha hahitaji ushauri tena, iwe ni kutoka kwa watumishi wa Mungu. Alikuwa ameelekezwa vizuri sana. Na ukikumbuka kwamba wakati akitafuta ushauri alikuwa ananyenyekea. Wakati akitafuta asaidiwe kwa ile shida ako ndani, alikuwa ni mtu amenyenyekea sana. Lakini kipindi amefika hiyo viwango sasa hahitaji tena hiyo ushauri. Na kwa hivyo hapo tunaona nabii alikuwa amenyamazishwa. Kwa sababu anytime nabii ananyamaza, lazima mtu ataingia kwa matatizo. Maanake hakuna sauti tena ya Mungu ya kuweza kuonya mtu, ya kuweza kuongelesha mtu na kuweza kumdirect. Na kwa hivyo uko mahali pale unatutazama, ulianza vizuri, endelea kukaa katika makusudi na mapenzi ya Bwana. Endelea kumtumainia Bwana. Ulianza vizuri, endelea kumtumainia, endelea kufuata sauti ya Mungu. Maanake maandiko inasema utasikia sauti nyuma ikisema kwamba hii ndio njia.
Hallelujah. Fuatia.
Na kama kweli utasikia sauti nyuma ikikwambia hii ndio njia, ni kumaanisha hiyo sauti inaongea ikiwa nyuma ikikuelekeza. Na kwa hivyo ni kuzungumza tu na vikundi vichache pale nje vya watu ambao labda walianza vizuri na wanahisi kana kwamba hawaoni sababu ya kuweza kuendelea vile walivyoanza. Ombi langu ni kwamba utaendelea vyema na utasikia sauti inapokuelekeza kwamba hiyo ndio njia unafaa kuendea.
Amen.
Yeah.
Amen, amen, amen. Watazamaji, unajua mara nyingi sana unapopata mtu anakataa mashauri, kuna kuwaga na visababu. Sijui Pastor Wycliffe, ukiangalia mtu anatafuta mashauri ya ndoa na anakataa yale anaelekezwa, anaanza kuweka uamuzi kutafuta mtu mwingine. Hasa ni nini inaweza kuwa inafanya mtu kama huyu Amazia akataa ile mashauri ya nabii?
Asante sana mtume. Mara nyingi sana unaangalia mtu ambaye mali alisaidika sasa hapahitaji tena. Na ukiangalia kama huyu mfalme hadi anamtishia mtumishi, anamwambia sasa wewe ni nani alikuweka uwe ndio mshauri wangu. Na mara nyingi unapata kweli kuna watu ambao ndoa zikisumbua sana wanatafuta ushauri, Lakini zikiwa sawa, unapata hawamuhitaji yule alishauri tena, hata washerekee na yeye kwamba sasa mambo yamekuwa mazuri.
Mm. Mm.
Na hii mara nyingi inakuja wakati pia mtu ametafuta, ameonja kwingine, ameingia kwa miungu zingine, amepata ushauri ingine ya kumwambia kwamba hata unaweza ukafanya hivi.
Mhm. Mhm.
Maana ukiangalia huyu mfalme pia, wakati ambapo hakuwa na hizi miungu, angeweza kusikiliza mtu wa Mungu. Na ukiangalia pale mwanzo alikubali pia hasara ya ile talanta 1,000, ila alikuwa amelipa wale majeshi alikuwa amewahaya.
Mm.
Na mtu wa Mungu akamwambia, hiyo wachana nayo, Mungu atakupatia.
Amen.
Alisikiliza. Lakini wakati tu alipochukua hizi miungu mingine, nafikiri ndio ikaharibu mawazo yake, ikaharibu vile anafikiria, akaona hana haja tena ya mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Wakati tunaingia kwa miungu mingine, wakati tunatafuta ushauri mahali pa makosa, inafanya tudharau ushauri unaotoka mahali pa sawa.
Yes.
Wakati tunatafuta msaada mahali pa makosa, inatufanya, inatupofusha. Tunaanza kudharau mahali pa sawa. Na hata leo hii watu wengi sana wameanza kuona Mungu anachelewa kwa mambo maishani, na wakapita shortcut kwa sababu kuna mahali waliambiwa, kuna jirani alimwambia, wewe unangojea Mungu atakuja labda after 5 years. Mimi nilienda mahali fulani juzi nikasaidika. So kwa sababu ya ile miungu akapuuza sauti ya Mungu.
Mm.
Hata leo inaendelea, lakini mtu wa Mungu tunaomba kwamba isifanyike kwako, maana hiyo ndio mwanzo wa kuanguka. Ule Mungu alikupatia ushindi mara ya kwanza, bado anaweza kupatia ushindi mara ya
Mm.
Amen.
pili, ukiwa bado unaweza kumtazamia na kumngojea.
Mm. Amen.
Lakini miungu ni ya kudanganya tu, maana hizi miungu zilimpofusha, akamtusi ule mtumishi wa Mungu, akamfukuza na akanyamazisha sauti ya Mungu kwa maisha yake, na kwa hivyo akaharakisha kuanguka kwake.
Mm. Mm. Mm.
Asante sana Pastor Wycliffe. Na mtazamaji wetu, ukiangalia kabisa unaona kitu moja ile ina stand out.
Mm.
Ilikuwa alipokemewa kwa habari za miungu alizozichukua.
Mm.
Na mara nyingi sana watu wa Mungu, hayo ndiyo yanalete wengi waondoke hata kuwa washirika makanisani.
Yeah.
Mhm.
Wanapoanza kuonywa na zile vitu wanaziabudu.
Mm.
Mara nyingi sana hiyo inafanyika chanzo ya mtu kusonga mbali na ile kanisa na kuhama na kuingia kanisa nyingine.
Mhm.
Yeah.
Ni kwa maana sasa kuna kitu yeye ameiheshimu zaidi, kuna kitu ameinua, kuna kitu ameihidimu, kuna kitu amependa.
Mm.
Na kipindi tu mtumishi atakemea ile roho kwa madhabahu, kipindi ile miungu zitazushwa kwa madhabahu, hapo sasa ndio utaona makubaliano ama mapatano ya kufanyika ushirika inakata, ya hapo hapo ubalozi inafungwa.
Inakatika. Mm.
Na hapo unapata sasa mtu anahama anasema
Kwa nini ameniongelesha hivi?
kwa nini ananiongelesha hivyo? Kwa sababu najua kuna watu wengi sana, mtumishi wa Mungu Pastor Sam, watu wanakuwa wameabudu vitu vingi, wameabudu hata makazi, wameajiriwa, wameabudu pesa, kipindi hawana nafasi na Mungu tena.
Yeah. Yes. Mm. Mm.
Na sasa unaona ile Mungu wako ikionekana kuna vidole ananyoshewa, kwa nini umechukua hiyo Mungu?
Mm. Mm. Mm.
Hapo unakuja unapata, mtazamaji, utofauti inatokea hapo.
Mm.
Na ukiona nabii akionya kwa sababu ya hiyo miungu, ni kwa maana alijua kama umeanza kuabudu vitu vingine, pia na Mungu wa mbinguni hautakuwa na yeye.
Oh yes.
Yeah.
Na kwa hiyo haikukuwa mshangazo wakati huyu nabii alikuwa anamuonya. Na ukiona huyu nabii bado hakuacha kumpatia neno la kinabii.
Mm.
Maandiko inasema alimwambia, nimejua kwamba Mungu amekusudia kukuharibu.
Aha.
Anasema nimejua.
Yeah.
Kwa hiyo umeona sasa kwamba wakati unaanza kuinua miungu na vitu vingine zaidi ya Mungu wa mbinguni, jua kwamba hapo ndio mwanzo wa uharibifu wa Mungu itaanza kwa maisha yako.
Yeah.
Mm.
Maana huyu ni Mungu alikuwa anakingwa, Mungu alikuwa amemwekea protection, Mungu alikuwa anamlinda. Lakini sasa ishara ya mtu ule anaenda kuharibika, ishara ya mtu ule anaenda kuangamizwa, ishara ya mtu apendwa ule Mungu ataenda kumshukia na vishindo.
Mm. Mm.
Ni ishara ya kwanza ni kuwa ameanza kuabudu miungu mingine, na kwamba amekataa hata zile onyo zimekuja kupitia watumishi wa Mungu, zile sauti ya unabii, zile mashauri za hekima.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Na hapo sasa ataanza kuegemea washauri wale hawatamshauri kwa njia ya usawa.
Mhm.
Wale watu hawatamwambia kitu yeye anataka, watamwambia vitu anataka kusikia.
Mhm.
Hataki tena kuambiwa. Unajua ni kama Sauli.
Yes.
Sauli wakati sasa ameondoka na hamtii Mungu tena.
Mm.
Wakati yeye ndio anajiinulia madhabahu na haheshimu wapako mafuta wa Mungu.
Mm.
Ukiangalia sasa yeye akatamani wale watu watamwambia mambo atasikia.
Yes.
Hakukuwa tena na haja na mtumishi wa Mungu Samueli.
Mm.
Na msikilizaji, mtazamaji, Inawezekana unaangalia na unasikiza hayo mambo tunasema hapa kwa studios ya JTV.
Mm.
Inawezekana unajiuliza, na wewe maji ilianza kukumwagikia lini?
Aha.
Mm-hmm.
Ulianza kusonga mbali, kunyeshewa lini?
Kunyeshewa, yes. Mm.
Mm.
Kwa maana inawezekana ukiangalia vizuri sana utaona kuna vitu zingine ulianza kuzidhamini zaidi ya Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Angalia ni nini ilianza kuchukua muda wako sana
Mm-hmm.
Mhm.
ukakosa maombi.
Mhm.
Oh, yes.
Angalia ni nini uliweza kuweka pesa zako sana ukakosa kutoa sadaka kwa madhabahu.
Mm-hmm.
Mm.
Angalia ni nini ulishughulikia.
Mm.
Angalia uhusiano ile uliingia sana ukaona ukamweka Mungu wapi.
Mm.
Mhm.
Maana inawezekana hapo ndipo kuanguka kwako.
Mm.
Hapa nabii alikuwa anajaribu kumwambia Amazia mahali uliangukia ni hapa.
Mm-hmm.
Mm.
Na kwa hiyo angejiokota kutoka hapo ingekuwa rahisi sana kuendelea na Mungu. Lakini kwa sababu alikosa kujiokota kutoka hapo.
Mm-hmm. Oh, yes.
Ukikosa kutoka kutubu dhambi yako mahali uliangukia, msikilizaji, mtazamaji, usijidanganye, hautaendelea kwa usawa.
Mm. Oh, yes. Mm. Mm.
Mm.
Mwanzo wa uharibifu inaanzia hapo.
Yes.
Ndio unaona huyu mfalme akaambiwa, Mungu, I know that God intends to destroy you.
Mm.
Mm-hmm.
Sasa nimejua kwamba makusudi ya Mungu kwa maisha yako ni kukuangamiza.
Mm. Yeah, ni kukuangamiza.
Na anamwambia kwa sababu umefanya hii na umekataa kusikia mashauri.
Mm.
Mm.
Na unaona hapa mtumishi, mtu kama huyu akiwa kwa kanisa anakuwa ni shida, kwa sababu wakati mtu ameanza kuwa na Mungu mwingine au ameanza kutazamia kwingine pasipo kwa Mungu, hata neno lihubiriwe kwa madhabahu kuhusu Mungu, kuhusu dhambi, anaona sasa mtumishi au yule anahubiri lile neno anamuangazia. Na huyu ndiye unaona anaanza kusubua, anasema sikia huyo mhubiri kila Sunday ni mimi anahubiri. Kwa sababu sasa kwake ametoa macho kwa Mungu.
Mm.
Ako kwa hiyo kitu jambo ambayo ameweka kando kuliabudu, kama ni kazi yake au ni yeye mwenyewe amejiinua kushida Mungu, ameinua vitu vingine kushida Mungu.
Mm.
Mm.
Sasa huyu analeta taharuki kwa kanisa kwa sababu anasema mbona mtumishi ashinde akisema mambo hayo hayo, kwa sababu yeye hataki akalengwe, hataki dhambi ikahubiriwe, hataki watu waambiwe watubu.
Mm.
Kila mara anataka yeye kile kitu ameinua ndio ikue ndio number one.
Mm.
Na sasa kutoa macho kwa Mungu inaleta taharuki na ndio mwanzo wa kuanguka.
Mm.
Wakati mtu ameanza kutazamia vitu zingine kando na yule Mungu alimsaidia kwa mahali pake pa shida, na sasa ameanza kujishikia vitu zingine, au ile muujiza Mungu alimtendea anashikilia yule muujiza kushinda yule Mungu wa yule muujiza.
Kweli.
Mhm.
Sasa huyu mtu hata analeta shida kwa kanisa, anaanza kufuruga wengine, mtumishi asemi lingine, kwani ni mimi, ni mimi, ni mimi, na sio yeye, ni neno la Mungu likitajwa anaona kama ni yeye, kwa
Mm.
Mm.
sababu kwake kuko na reservation.
Yeah.
Anaona sio tu, kwani siyahubiri mambo zingine, kwani mambo ya kwangu yanahusu mtumishi nini?
Mm.
Lakini ni lazima neno likahubiriwe venye liko. Neno Mungu anatoa ni lazima tukalisikie. Tukitoa macho kwa Mungu, tukiangazia miungu zingine, kweli tutapoteza njia na kweli tutaanza kuanguka kutoka mahali pale.
Mm.
Amen. Asante sana Pastor Agnes, umeitoa kwa uzuri kabisa na kwa uwazi.
Mm.
Mm.
Na watazamaji, wasikilizaji wetu pia hapa tunatambua kwamba unaweza kupata watu hata wakikataa watumishi,
Mm.
Mm.
si kwa sababu wamefanya makosa yote.
Yeah.
Unaweza kupata hata wakiwafurusha kutoka kwa makanisa na kusema huyu asisimame hapa tena.
Mhm. Yeah.
Jua kwamba mambo yote usiyatazame kwa nje ukafikiri zote ni kama vile unafikiria.
Mm-hmm.
Mhm.
Mengine inawezekana ni injili ule mtumishi anahubiri.
Mm.
Mm-hmm.
Inawezekana watu wanakuazika na mambo anasemanga.
Mm.
Mm.
Sasa wanapigia debe sehemu wanataka.
Mm.
Maana kumbuka kwamba kulikuwa bado na mshauri wa kumshauri Amazia. Si
Mm.
Mm-hmm.
kwamba alikufa moyo kwa sababu nabii wa Mungu amekataa.
Mm-hmm.
Mm.
Kulipatikana na mtu alichukua ile nafasi na akaendeleza.
Yeah.
Kwa hiyo jua kwamba wakati unakatana na mashauri ya ukweli,
Mm-hmm.
Mm.
jua washauri wa uongo wako chonjo na wako tayari kuendeleza ile kazi.
Yeah.
Yes.
Mungu atusaidie sana, lakini kwa sababu ya kipindi ya muda tunataka kuweza kusonga mbele kidogo, maana tumeona hapa maandiko inatusaidia kuelewa.
Mm.
Sasa ametafuta mshauri, mshauri yuko,
Mm.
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 akosekani.
Mm.
Ni kama vile wakati Jona amekataa kwenda mahali alipashwa kwenda, kulipatikana na meli ya kwenda kwingine.
Mm. Yeah.
Jua kwamba hautakosa mshauri. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
usiichukue kama ni ishara ya kiungu ukasema Mungu amefungua njia mlango ingine kwa sababu ingine imefungika.
Mm. Uh-huh.
Usijidanganye. Fuata maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajifariji kwa njia tofauti.
Amen. Yeah.
Lakini nataka tukaweze kuangalia sasa hapa yaliyojiri ni yapi.
Mm.
Wakati alikataa mashauri na amepata mshauri wake mwingine na amekubaliana na huyu mshauri, maandiko inasema kwamba huyu Joash ama huyu mfalme wa Juda akatumana ujumbe, huyu Amazia akatumana ujumbe kwa Joash na akatumana ujumbe Akisema nataka tukutane sasa ana kwa ana ama uso kwa uso.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hapa sasa ameamini ile ushauri, na ile ushauri wapendwa imemwambia endelea kwa vita. Kumbuka huyu ni mtu anaabudu miungu mingine. Kumbuka yuko na vitu vingine zisizofurahisha Mungu.
Mm.
Mm.
Kumbuka sio sauti ya Mungu, nabii wa Mungu amemwambia ingie kwa ile vita.
Mm-hmm.
Mm.
Lakini anasema na adui yake tukutane uso kwa uso.
Yes.
Mm.
Huyu ni mtu anataka kukutana na adui uso kwa uso. Na ujue sio Mungu anamuongoza kwa ile vita.
Mm.
Kuna neno Pastor Wycliffe nataka usome kwa Kiswahili
Yeah.
Mm.
kwa kitabu cha Methali tena, tukasikie neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mtu anayetaka kukua haraka kuanza vita.
Mm. Mhm. Mhm.
Kitabu cha Proverbs chapter 17 na verse 14.
Mm. Mithali 17 mstari wa 14. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji. Basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Mm.
Yangu inasema kwa Kiingereza, to start a conflict is to release a flood.
Mhm.
Stop the dispute before it breaks out.
Aha.
Mm. Mm.
Sasa unaona wasikilizaji, watazamaji yetu, neno la Mungu hapo inatuonyesha kwamba sio vizuri kuanzisha ugomvi.
Mm. Yeah.
Mm.
Unajua kuna watu wanaanzaga ugomvi bila kujua vile itamalizika.
Mm.
Sasa angalia huyu anatumana ujumbe kwa adui yake, anasema kuja tuonane.
Tuonane.
Uso kwa uso.
Uso kwa uso. Na anaanza ugomvi.
Mm.
Mm.
Kuna watu wanaanzaga ugomvi. Unajua huyu adui hakukuwa amekuja kumwataka.
Yeah. Yeah.
Huyu sasa ndio anatumana kwa adui.
Mm.
Na Sam, kuna watu wanaanzaga ugomvi.
Yes.
Kuna watu wanaanza ugomvi na wanafanya vitu fulani kupitia mashauri yasiyo na hekima.
Mm.
Mm.
Na wanaanza hata wanaingia hata wanaanza ugomvi na wanaanza kupeleleza vile vita inaweza kuanza.
Mm.
Lakini hawaoni hawana nguvu ya kushinda.
Yeah.
Mm.
Hawaoni hawana Mungu wa kuwawezesha kushinda ile shida.
Mm.
Mm.
Inawezekana ukaanzishe ugomvi, msikilizaji, mtazamaji, na unaanzisha ugomvi na kambi ile hauiwezi
Mm. Yeah.
Mm-hmm.
kwa sababu ya mashauri mabaya.
Mm.
Yes.
Maandiko inatuambia kwamba mtu anayeanzisha
Mm.
ugomvi ni kama mtu anayefungua maji ya gharika.
Mm.
Umeshaona maji ya gharika inapokuja flood,
Mm.
Mm.
Agnes, Pastor Agnes?
Kwanza hapa anasema my version inasema starting a quarrel is like breaching a dam.
Mm.
Yes, ndio hiyo mafuriko sasa.
Mm.
Yaani maji imefungiliwa, wewe unaweza kudukaduka.
Unaenda kuchokora chokora.
Mm.
Yaani Mungu alikuwa ameweka adui yako kwa kambi fulani,
Unaweza
Na wewe unaenda.
amemnyamazisha huko, wewe bila idhini ya Mungu
Mm. Mm.
Eh, eh.
unaenda unaanza vile unasema kutoboa toboa kisima,
Mm.
Eh.
ile damu.
Yes.
Wapendwa, mafuriko yanaposhuka hakuna kitu inaacha,
Yeah.
Mm-hmm.
inabeba kila kitu iliyo kwa njia yake, na ni wewe sasa na nyumba yako na taifa lako.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa wengi wanaanza vita na wanaanza vita pasipo kujua ni Mungu peke yake anaweza kukusaidia. Ukikumbuka alipoanza hapo mbele alikuwa ameelekezwa
Mm.
Mm-hmm.
na hata alikuwa ameshauriwa vile hiyo vita atapiga.
Yeah.
Lakini hapa sasa yeye ameenda na anaambia adui, mimi hata sihitaji jeshi,
Mm.
Mm.
kuja wewe mwenyewe,
Mm.
Tuonane.
mimi na wewe,
Tuonane ana kwa ana.
Mm.
ana kwa ana, kuja tuonane.
Mm.
Na kwa hiyo hapa unaona mtu ule anaanzisha vita. Watu wa Mungu, kuna vile mtu anaweza kutaka kuanzisha vita ile hajui kama atafanikiwa kwa ile vita. Ni roho ya kupiga kifua.
Mm.
Mm.
Anapiga kifua kwamba yeye anaweza.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
ukiangalia mtu kama Petero, wakati ule Yesu amemwambia utanisaliti,
Mm.
Mm.
yeye alikuwa na ile uhodari kwamba hii nitashinda.
Mm.
Mm.
Hakukuwa anakubali kusikia mashauri mengine.
Mm.
Akawa ni mtu amesimamia ile uamuzi, hii mimi najua nitafanikisha.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo wapendwa, unamwona huyu mfalme Amazia ameenda na akaanzisha vita na akasema kwa ule adui wake, nataka tukutane ana kwa ana, nataka tukutane na wewe live live.
Mm. Mm-hmm.
Na wapendwa, kuna watu wengi sana kwa nyumba ya Mungu.
Mm.
Yes.
Tunakuja na tunaingia kwa mahali ile hatuogopi kukabiliana na adui,
Mm.
Mm.
bila kujua hata kwamba ushindi wetu inatoka kwa Mungu.
Yeah.
Yes.
Msikilizaji, mtazamaji, jua hivi magonjwa ni hatari.
Mm. Mm.
Mm.
Yes.
Jua kwamba ulimwengu wa giza ni hatari.
Mm.
Usichukue Uko mzaha. Kuna vitu ukikutana nazo ana kwa ana hautazishinda. Ni Mungu anakupatia uweza na ujasiri wa kushinda hali yako na kushinda yale mapito unakutana nazo. Kwa hiyo usijidanganye ukifikiri kwa sababu ulishinda jana, leo pia utashinda. Umepata ile ujasiri ukaona kwa sababu ni wewe ulienda vitani au kumuona Mungu kwa ile vita, ukaamini kwamba ni wewe ulishinda ile vita. Usijidanganye msikilizaji, mtazamaji. Wacha Mungu akakuwe na sehemu kwa maisha yako, ukaweze kujua bila Mungu hautayaweza. Bila Mungu kukufanikisha hautafanikiwa. Mara nyingi tunakuwa tumetembea kwa kipindi bila Mungu mpaka tukaona ni sisi tumejisaidia. Na hivi ndio unaona mtu anaweza kusimama na kutishia hata ulimwengu wa giza na kutishia zile maroho. Unajua kuna mahala maandiko inasema mapepo zikaongea na wakasema Paulo tunamjua. Hata Yesu tunamjua, lakini wewe ni nani? Umeona sasa Amazia?
Na watumishi wa Mungu pia napata kuelewa kitu hapa. Wakati ambapo huyu mfalme mwanzo alikuwa mpole na alikuwa anahitaji msaada, na ukweli akapokea ushauri kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu, na ukweli akafanikiwa. Sasa baada ya kufanikiwa kiburi kikamuingia, akiwa ameongeza na zile miungu. Kiburi kilipomuingia alijua tu vile alishinda huku atashinda kule kwingine. Hakujua kwamba mali alitoa ushauri wakati hakuweza, bado anahitaji ushauri hata kama wakati anaweza. Unajua mara nyingi sana watu wa Mungu tunahitaji ushauri mahali pasawa wakati ambapo hatuwezi. Wakati tuko chini hatuna chochote, tunaenda na tunakuwa wapole, ile kitu wanatuambia tunafanya. Lakini wakati umetokelezea, sasa wakati umeomoka, lugha ya kisasa, wakati umetokelezea kwa maisha, sasa una mahali ulitoa ushauri hauna haja na pale. Hauna haja na pale. Lakini sasa ile kitu inadanganya moyo wa mtu ni kwamba nitashinda kama vile nilishinda. Na kumbe aliyekupatia ushindi ndio ule umemwacha mahali umedharau ile ushauri. Sasa umeenda peke yako. Na kuna mtu mmoja akawa anasema vizuri sana, anasema bunduki huwa haiui mtu ama risasi. Risasi ikitoka peke yake ukishika kwa mkono hivi useme unaenda kupiga mtu, haiwezi fanya kitu. Lazima uiweke kwa ile trigger. Sasa uwezo wa risasi unatoka kwa ile trigger.
Unaweka kwa bastola alafu una trigger.
Lazima itoke kwa Kwa ile bastola.
ile bastola.
Lakini risasi peke yake haiwezi fanya kitu chochote.
Yes.
Sasa huyu akadharau ile chombo ya kumpatia ile uwezo ya kushinda. Akatoka kama risasi peke yake. Anasema mimi leo adui utaniona. Kuna risasi peke yake mkononi. Sasa unaona kwamba wakati tunaachana na Mungu na tunaenda mbele na akili zetu, tunaenda mbele na mawazo yetu, tunakataa ushauri ya Mungu kutuhusu. Hali kwamba tumepokea ushindi jana, hali kwamba tumepokea ushindi juzi, na leo hatuhitaji ile ushauri tena. Ni dhahiri kwamba lazima kushindwa kutaonekana. Maana kama ushindi utapatikana, lazima kuwe na Mungu anayeshindania mtu na ushauri kutoka kwa huyo huyo Mungu.
Hallelujah.
Na mimi husema hivi pia, wakati mtumishi wa Mungu unaweza kutana na mtu mara ya kwanza, anakutambua you are a man, a woman of God, anakusalimia na mikono miwili. Lakini 3 days baadaye mkikutana, amekuzoea kusalimia mkono mmoja. 1 week hana haja na wewe. Lakini ile day one ni nini aliona ikamfanya anyenyekee? Na ndio mimi husema kama utaweza kuenda mbali, ni vizuri uone kile uliona mara ya kwanza.
Amen.
Ni vizuri ubaki na ile picha na taswira na yale mawazo uliyokuwa nayo mara ya kwanza. Maana hiyo ndio itakutunza katika safari yote.
Amen.
Mara ya kwanza ulipopokea ile ushindi na ukaona Mungu ndani ya ule mtu, basi hata ukifanikiwa bado muone ule Mungu ndani yake.
Amen.
Na utafika mbali.
Wow. Asante sana Pastor Wycliffe. Agnes, Pastor Agnes, unataka kusema kitu?
Ya, nataka niongeze venye Pastor amesema. Hapa naona tunakosa kufuatilia mshauri ule tulisikia mara ya kwanza, hata wakati mtu aliokoka. Kumbuka ni sauti ya Mungu tulisikia. Lakini kuenenda hapo mbele mtu anaanza kushika vitu, kushika vitu, akasahau ilikuwa ni sauti. Haikuwa ni vitu za kushika. Na wakati wote tunapotoka katika ushauri wa Roho Mtakatifu, tunajipata kwa mahali pa hatia. Kama wewe ni Mkristo, Wewe ni mtumishi wa Mungu, wakati husikii ushauri wa Roho Mtakatifu, kweli Ukristo wako itaenda pale mbele na itakuwa ni shida.
Mm. Yes.
Hata hutakuwa kielelezo kwa wengine kuonyeshana kwamba wewe kweli ni mtu mwaminio Mungu. Ni kwa maana maandiko inasema yeyote yule anayeelekezwa na Roho wa Mungu
Mm.
Mm-hmm.
ndiye tu huyo mwana wa Mungu, na ndiye huyo
Yeah.
Yes.
tu atapata ushindi.
Mm.
Mtumishi amesema mapepo yanaongea, ni kwa sababu mapepo inajua huyu kweli ako na Roho wa Mungu, ako na mshauri wa kweli, au ni yeye mwenyewe anajielekeza.
Mm. Mm.
Aha.
Mm-hmm.
Kwa sababu hapa tunamuona Amazia alisikia Mungu, lakini akashika miungu, akashika vitu tajibu. Na Mungu hakuji ati akakuambia chukua hiki au fanya hivi au shika hizi. Anatoa tu neno venye utaenda. Lakini wakati umeachana na Mungu na ukaacha ile sauti ya Roho wa
Mm.
Mm.
Mungu, unaanza kushika vitu ukisema hizi unazifananisha na yule Mungu, kweli utapotea pale.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri tukasikiange yule ushauri, kwa sababu huyu Roho wa Mungu ndiye tulipatiwa mshauri mwema, na tusiposikia huu mshauri mwema kweli tutaangamia, kanisa litaangamia,
Mm-hmm. Mm.
Mm.
hatutaweza ku witness the power of God kupitia uweza na nguvu za Mungu.
Mm. Amen.
Yeah.
Amen, amen. Asante sana Pastor Agnes. Kwa hiyo nataka tukaweze kusonga haraka kidogo kwa sababu muda wetu inaenda sana.
Mm.
Tafadhali soma verse 18, Pastor Wycliffe, tusikie kwa Kiswahili. Verse 18 mpaka 19.
Ya Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 25 na mstari wa 18. Aha, 18 inasema hivi. Tutakuwa tumerudi nyuma to 18.
Nataka 18.
Yeah.
Aha.
Nataka tupate hiyo thistle kwa Kiswahili inamaanisha nini? Hata soma verse 18 peke yake sababu ya muda.
Alright, inasema hivi. 18 inasema, na Yehoashi mfalme wa Israeli akatuma wajumbe kwa Amazia mfalme wa Yuda kusema, mbaruti
Sasa hiyo ni baruti, the thistle. Yeah. Yeah.
uliokuwako Lebanoni ukatuma kwa mwerezi uliokuwako Lebanoni kusema, umwoze mwanangu binti yako. Kukapita hayawani aliyekuwako Lebanoni akaukanyaga ule mbaruti. Aha, 18 imeishia hapo.
Amen, amen, amen. Unaona sasa hapa ameshafikisha ujumbe.
Eh. Yeah.
Na ujumbe sasa huyu ndio anapaswa kukuwa adui.
Mm.
Huyu ni Joash mfalme wa Israeli.
Mm. Israel.
Mm.
Yeye ndio adui anayepokea huu ujumbe. Lakini sikia vile anajibu.
Mm.
Anajibu, anamrudishia huyu Amazia.
Mm.
Na akamwambia Amazia, akasema ule mbaruti, unajua huyo mbaruti ama ile thistle inakuanga miba ile, umeshaona katikati ya kuna maua zingine zinakuwa na miba tudogo nyembamba sana.
Mm. Oh.
Mm.
Zikuingia zinakudunga, lakini ni tudogo, ni
Yeah.
Mm.
tudogo mno.
Mm-hmm.
Mm.
Sasa akawa anamukompea Amazia na ako kamiba kadogo.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Anamkompea, anamuonyesha, anamwambia yani hiyo thistle imetuma ujumbe kwa miti ya mwerezi sida.
Mm. Mm. Eh. Uh-huh.
Sasa yani anajaribu kumwambia umetuma hiyo kamiba kadogo kanatuma ujumbe
Eh.
Kwa sida
Kwa mti mzima.
kwa mti mkubwa. Kwa utafsiri mwingine anajaribu kumwambia kitu kilicho dhaifu
Yeah.
Mm.
inatuma ujumbe kwa mtu aliye na nguvu,
na
Mm.
Mm-hmm.
na kwamba huyu ana, yani ni sumbua. Unajua hiyo miti hiyo thistle inakuwaga sumbua, ikikuingia inakukwaza kwaza hapo,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
haina nguvu ya kukuumiza.
Yeah.
Lakini umeshasikia hiyo miba ikiingia mahali unajaribu unakatoa
Unakatoa ya.
Unakatoa ni kadogo sana.
kana kusumbua.
Mm.
Yani anamwambia wewe Amazi ni roho sumbua.
Yes. Yes.
Mm.
Yeah?
Yes.
Roho yani kusumbua tu.
Unasumbua roho ya usumbufu.
Mm. Mm.
Usumbufu, hauna uwezo ya kupiga vita na unasumbua na uko chini sana.
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Unaongea na miti ile iko shadow,
Na ni
Mm.
wewe unakaa kwa kivuli,
ngumu. Eh.
Mm.
uko chini, na hii miti ya sida ni kubwa.
Mm.
Yani mimi mfalme wa Israeli ni kama hiyo sida, na
Yeah.
Mwerezi.
unanitumia ujumbe
Mm-hmm.
Mm.
mwerezi, wewe kamiba kadogo unanitumia mimi ujumbe.
Mm.
Na akawa anamdharau
Mm.
Mm-hmm.
na akasema unatumaje ujumbe kama huu,
Mm.
Mm.
na kusema ati mtoto wangu aoleke kwenu.
Mm.
Mm.
Yani unataka tupatane,
Mm-hmm.
Mm.
tunapatania wapi na hiyo hali yako?
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Yani alimdharau, akasema hata zile wanyama wanapopita wanakukanyaga kanyaga, hata sihitaji kufika pale.
Mm. Mm.
Yes. Yes.
Na akamwambia, ukiangalia kwa verse 19, akamwambia umejiambia.
Mm.
Huyu sasa ni mfalme huyu wa Israeli.
Mm.
Anaanza kuingia kwa akili ya Amazia na kuanza kuambia, akamwambia umejiambia hivi, ukasema mimi kwa sababu nimeshinda Edom, akasema ukakuwa overconfident.
Aha.
Mm-hmm.
Yaani umekuwa na ujasiri, umejawa na kiburi kwa sababu ya ule adui ulishinda.
Ya 19 nasema hivi.
Yes.
Wasema, tazama umewapiga Edomu na moyo wako ukakutukuza, ujisifu.
Mm.
Kaa nyumbani kwako basi.
Mm. Kaa nyumbani.
Mbona unataka kujitia
Why start trouble?
Yes.
Trouble.
So unaona sasa ile neno ya Zaburi, mtu ule anaenda kuanzisha vita
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
ni kama mtu anachokora ile nini damu, alafu
Yes.
Yeah.
inawachilia flood.
Mm.
Sasa hapa ni mashauri anapewa tena,
Yeah.
Mm.
na raundi hii inatoka kwa adui wake, anamwambia achana na mimi, kaa kwako na
Aha. Kaa kwako.
Wajua, nasikia kubarikiwa sana. Inakuwaje kamwiba kadogo katume ujumbe kwa mti mwererezi wa Lebanoni? Na nikapata ufunuo hapa kubwa sana, kwa sababu enyewe hata tunaweza weka kwa mfano ile ambayo msikilizaji anaweza elewa na actually aelewe vizuri.
Yeah.
Wakati maybe ulipokuwa pale kwenye shule, wale walikuwa wanapenda kujipiga kifua sana na kwamba wanajua kupigana, wanajua wanaweza pigana, wanajipiga kifua.
Mm.
Watu kama hawa hawana nguvu.
Kabisa.
Mm.
So unapoangalia huyu mfalme wa Israeli alimwangalia Amazia hivi, akaona kabisa huyu hakuna kitu ako nayo.
Yeah.
Na nikajaribu kuangalia nikaona kwamba apostle, watu wengi wanaashanga moto ile ambayo hawajui kuzima.
Kabisa.
Mm.
Wanaanza tu vitu zile ambazo baadaye zitawashinda.
Mm.
Na ukiona pia mfalme hapa wa Israeli anampatia advice, anamwambia
Mm.
Achana na hii maneno.
hii mambo tafadhali, nimeona nguvu zako mahali ziko,
Mm.
Ulishindaga kwingine lakini si kwangu.
Mm.
si kwangu, nimeona nguvu yako mahali imefika.
Eh.
Hiyo kushinda ulishinda the Edomites haitakupatia ujasiri wa kunishinda.
Mm.
Ni kumaanisha watu wanaonanga zile vitu wameacquire ama vile zile vita wameshinda jana zinawapatia confidence na courage ya kuweza kukanyaga watu wengine wakienda wakisema kwamba hao tutawashinda. Ni kama vile Goliath alijipiga kifua, na maandiko inasema Goliath ndio alijipiga kifua akasema hapana, Daudi tukuje kwa uwanja, wewe ndio chakula ya ndege.
Wewe ni chakula ya ndege.
Lakini sasa unaona kile kiliendelea na vile hali ilivyoendelea. Na kwa hivyo mpendwa, najaribu kuona neno hili likitusaidia sana, na pia wewe natumai hivyo ya kwamba utafika kiwango cha kujua iwapo adui wako amekuambia kaa nyumbani,
Mm.
yaani tu amekuambia tafadhali, hauna, wewe mwenyewe hauna Mungu,
Na tena hauna Mungu na unajua.
Adui anakuadvise.
hauna Mungu, wewe uko na miungu zile ambazo umechukua za Edomites. Manake Amazia alikuwa na miungu za Edomites ndio zilikuwa nampatia confidence.
Mm.
Na hapa ndipo tunaona kuna changamoto kubwa sana, na akapewa advice, akaambiwa kaa nyumbani. Vita zingine unapoambiwa sio kila vita utapigana.
Wachana nazo.
Mm.
Kuna watu wanapigananga kila vita, apostle. Kuna watu wameingia katika uwanja wanapigana na wachungaji, wanapigana, yani huyo mtu anajulikana anapigana vita zote, na ni hatari sana, na hataki kushindwa.
Na hataki kushindwa.
Ako katika level hataki kushindwa. No, unapata kwamba pale kuna shida kubwa sana. Kwa hivyo kuna vita zile ambazo tunajifunza mahali hapa ya kwamba kupigana kila vita haimaanishi wewe ni bingwa. Kupigana kila vita haimaanishi sasa wewe ndio gwiji. Inafika mahali unafika mahali unasema hapana, kuna vita zingine mimi sihitaji kupigana. And how I pray that Amazia angefika level ya kujielewa na kujua kwamba enyewe nimeambiwa nikae nyumbani, nijiquarantine, si nikae tu nyumbani na ninyamaze, niachane na hii mambo, ingekuwa bora kwake.
Amen. Kabisa, kabisa, kabisa.
Mm.
Asante sana Pastor Sam.
Mm.
Watazamaji, ukiangalia kwa wale mna join, tuko kwa kipindi ya Prayer Circle na tunaendelea kusoma neno la Mungu kwa kitabu cha Second Chronicles chapter 25, na tunaendelea kusoma habari za mfalme Amazia na ile vuguvugu wakati hatujakamilika mbele za Mungu, wakati hatujaweka ile uamuzi ya kumfuata Mungu kwa utimilifu.
Mm. Mm.
Hapa tunakutana na huyu mfalme na kuna mambo mengi sana tumeyasema, na tuko kwa part 2 ya hii mafundisho.
Mm.
Unaweza kufuatilia kwa part 1 ukienda kwa JTV, ukilike ile page inaweza kukua inakuja kwako, na pia unaweza kwenda kwa archive ukaipate hayo mafundisho.
Mm.
Hapa sasa tunaona huyu mfalme, watu wa Mungu, ameambiwa mambo hayo, na ukiangalia miba ule ama ile mbaruti ni miba kadogo sana, ni
Mm.
Mm.
kadogo sana, haina height,
Mm.
Mm.
haina ukubwa, haina kimo, haina uweza.
Mm.
Na ukikompea sasa na ile miti ya nini mwerezi ama the cedars of Lebanon, cedar ni mti mkubwa sana,
Mm.
Mm.
iko na uweza wa upana,
Mm.
Mm.
inaweza kutambaa, iko na influence, iko na power, iko strong na iko na height, iko na uweza sana ya ujuu ya kuweza kushawishi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na hii mbaruti ni kako chini, haiwezi kabisa. Lakini hapa huyu miti hii ya mwerezi anamwambia ule mbaruti, anamwambia wewe kaa nyumbani,
Mm.
Mm.
hakuna haja, kaa tu mahali unatoshelekaga, kaa hapo,
Eh.
Mm.
hakuna haja ya kuanzisha vita.
Mm.
Lakini pia anasema kitu, anasema hayo yote unazifanya Amazia ni kwa maana umejiambia wacha wewe upige hii vita, na umekuwa na ujasiri sana ili ukajitwaie utukufu.
Mm.
Mm.
Umeona sasa makusudi ya hayo yote
Mm. Mm.
Ni utukufu.
Mm.
ilikuwa isemekane yeye ameshinda. Na kwa
Yeah.
Mm.
hiyo unakuja unapata kuna vita zingine watumishi wa Mungu watu wanapigana nazo ili waonekane wametukuka.
Mm. Aha.
Mm.
Mtu hataki kuonekana ameshindwa.
Mm.
Mm.
Ni hii kujitwaia utukufu.
Waonekane bingwa, eh?
Mm. Wanajitukuza.
Mm.
Utaki kuonekana huko umeshindwa.
Mm.
Mm.
Sasa hapa atapigana cha nguvu,
Mm.
Mm.
si kwa sababu ya kingine, lakini ajipatie utukufu ili watu waone amejitukuza, watu waone ni bingwa, watu waone yeye ndiye.
Mm. Mm.
Unaona? Si
Mm.
Mm.
umeshaona huyu mtu ameshatoa Mungu kwa maisha yake.
Yeah.
Yeah.
Sasa hakuna Mungu wa kuchukua utukufu.
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Abaki sasa kwa kiti kwamba yeye ndio amefanikisha ushindi huu.
Hiyo ushindi.
Mhm.
Sasa unamwona ni kwa nini anasema hivi?
Mhm.
Hii ile roho inamtawala ni kiburi. Ako na kiburi.
Ni kiburi.
Kwa sababu hapa
Sasa hii ni vita inaanzishwa kwa sababu ya kiburi, si kwa sababu
ni kiburi.
Mm.
kuna sababu.
Ya, ni kiburi kujitwalia sifa, yani utukufu sasa ni
Yeah.
Yes.
kwake. Macho yote yakaseme ni huyu, ni Amazia, ni Amazia, ni kujipigia debe. Ametoa Mungu kwa the scene. Sasa ni yeye anajitwalia utukufu. Na vita mingi watu wanapigana, sio hata mambo mingi watu wanafanya hata wakiwa Kristo mingi.
Amen.
Yeah.
Ukiangalia ni nini kweli, ni nini ilifanya mtu aende mahali pale, sio kwa Mungu, ni kwa sababu yake.
Mm.
Mkuja mtaona mimi nafanyanga hivi, mimi nafanyanga hivi, lakini utukufu sio kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kuja utaona mimi nafanyanga hivi, mimi nishafanya, nilienda mahali nikaponya mtu, nilienda nikaponya, nikaponya. Unaona sasa hapa hata sio Mungu aliponya, ni mimi niliponya, ni mimi nilifanya. Kwa hivyo sasa Mungu anapotoka kwa scene, sasa hapo ndio huyu mtu, nini mfalme anamwambia wewe tu ni kamimba, kama sio Mungu haungefanya hiyo,
Mm.
Mm.
haungefanya hiyo uponyaji, hata hiyo miujiza haingetendeka.
Mm.
Lakini sasa anaona ni yeye.
Amen. Asante sana Pastor Agnes. Nataka tukaweze kusoma kwa haraka, naona tuna madakika kidogo sana.
Mm.
Tafadhali tukaweze kusoma haraka Pastor Wycliffe, tukaingie kusoma kwa haraka sana.
Mm.
Soma 20 ukafike 24 kwa haraka.
Aya, mstari wa 20 wa Mambo ya Nyakati wa Pili 25 inasema hivi: lakini Amazia hakutaka kusikia, kwa maana hayo yalitoka kwa Mungu ili awatie mikononi mwao, kwa kuwa wameitafuta miungu ya Edomu. 21. Basi Yehoashi mfalme wa Israeli akakwea Basi Yehoashi mfalme wa Israeli akakwea, wakatazamana uso kwa uso, yeye na Amazia mfalme wa Yuda huko Beth Shemesh ulio wa Yuda. 22. Yuda wakashindwa mbele ya Israeli, wakakimbilia kila mtu hemani mwake. 23. Yehoashi mfalme wa Israeli akamtwaa Amazia mfalme wa Yuda mwana wa Yoashi mwana wa Ahazia huko Beth Shemeshi, akamchukua mpaka Yerusalemu, akauvunja ukuta wa Yerusalemu toka lango la Efraimu mpaka lango la pembeni, mikono 400.
24. Akaitwaa dhahabu yote na fedha na vyombo vyote vilivyoonekana nyumbani mwa Mungu kwa Obededom na hazina za nyumba ya mfalme, tena watu kuwa amana, akarudi Samaria.
Amen. Asante sana Pastor Wycliffe. Watazamaji, hapo maandiko yananakili yale yaliyojiri. Maandiko inasema kabisa kwamba huyu Amazia hakusikiza ama kufuatia yale mashauri kutoka mfalme wa Juda. Yeye bado alijiami na bado akajiandaa kuingia kwa ile vita. Na maandiko inasema kabisa kwamba hayo yalifanyika kwa nini? Maana Mungu alikuwa amekusudia kumwaibisha kwa sababu ya kubeba miungu mingine. Na kwa hiyo hapa unaangalia Mungu bado anafuatia ile neno.
Oh yes.
Mungu bado anafuatia neno la kinabii ile mtu nabii aliyetumwa alikuwa amelete. Kwamba ile dhambi, wapendwa watazamaji, bado itakuja kufanyika chanzo ya kushindwa kwako. Itakuja kufanyika chanzo ya kuanguka kwako. Itafanyika chanzo yetu kuanguka na kwetu pia kushindwa. Kwa hiyo angalia sana ni nini iko ndani ya maisha yako hata wakati hali fulani imeinuka. Wakati unaenda kuingia kwa vita, angalia usiwe uko na miungu. Angalia kwamba umekamilika na umetimilika mbele za Mungu. Kwa maana hapa maandiko inatuambia kwamba huyu mfalme alishughulika na akaenda kwa ile vita, na pia ule mfalme ama Joashi mfalme wa Israeli pia akajiandaa na akakuja. Na walikutana kwa sehemu inaitwa Beth Shemesh. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa nje ya Yerusalemu. Yaani walikuja wakakutana ana kwa ana. Walikuja wakakutana uso kwa uso.
Uso kwa uso, bila litaka.
Walikuja wakakuja uso kwa uso na wakakuja tu majeshi wako nyuma, lakini wanakuja man to man. Mondo kwa mondo. Unasikiaga watu wanaongeaga hiyo kwamba hujui si vita mzuri. Mfalme haupashi kuonekana ukifight live live. Maana unaweza kuaibika live live.
Na hiyo ndio kitu iliendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu iliendelea hapa, ni maandiko inasema hayo. Na wakakuja, na maandiko inasema walipokuja wakakuwa kwa hiyo verse 21, so the king Joash of Israel advanced, he and King Amaz of Judah faced off. Kwa hiyo Beth Shemesh in Judah. Maandiko inatuambia wapendwa, walikuja na wakakutana, lakini nini ilifanyika? Verse 22, Judah was rooted before Israel and each fled to his own tent. Yani jeshi la Amazia ilishindwa. Na kile kilifanyika, wale maaskari wakatawanyika wakaenda. Waliokuwa na Amazia wakatawanyika wakaenda. Na ninaamini hayo ni mashauri hata kwa viongozi wetu.
Yes.
Jua kwamba wakati mambo inageuka watu watakuacha. Usitarajie kwamba watu watasalia wakati kiwanja vita imewaka. Watu walitawanyika. Unajua walimwacha Amazia akatekwa nyara. Amazia akashikwa akabaki sasa yeye, wewe niambie mtu ulikuwa umesema kuja tukutane, wewe ndio uliitana vita. Na sasa wewe ndio umeitana ile vita, na sasa wewe ndio uko na ule Umeachwa mataani.
Umeachwa mataani.
Na uko na ule adui ulikuwa unasema kuja tuonane.
Na mtume napata hapa kuelewa jambo fulani.
Umeona aibu kiasi.
Ukiangalia huyu mfalme Amazia alijipiga kifua sana. Na inawezekana hata kati ya wale askari wangekuwa na kitu ya kumwambia. Maana ukiangalia ni askari wako na wamekuachanisha kule kwa vita. Ina maana kwamba kama kweli angetaka kweli kusikia pia ushauri kati ya hao askari wake pia kuna wale wangemshauri. Lakini kama vile tumesoma in the book of Proverbs kwamba kwa ushauri wa akili fanya vita. Na yeye alipokea ushauri wa kipumbavu na akazingatia hiyo. Na akaendelea na hiyo. Akajipiga kifua na hiyo. Sasa inashangaza sana kwamba hata askari wake wenyewe alienda na wao pale walipoona huu bwana tulijaribu kuongea ikashindikana. Sasa mahali amefikia ni pagumu. Wakamwacha. Kwa sababu ukiangalia hapa si ati kwamba waliuawa. Walikimbia wakarudi kwa hema zao.
Walirudi wakarudi kwa manyumba zao kwa usalama. Waliacha mfalme pale na kila mmoja akatafuta njia yake.
Alafu ukiangalia pale, unajua naangalia naona hapa hivi ni Mungu alikuwa amekusudia. Na kumbe Mungu anaweza kusudia mtu aangushwe kwa sababu ya kila ako nacho. Kwa sababu ya miungu ile ambayo Amazia alikuwa nayo.
Mungu alikuwa amekusudia amwangushe.
Yeah.
Na
Si kwamba hakukuwa na silaha, si kwamba hakukuwa na wafuasi,
si kwamba hiyo jeshi yake ilikuwa na shida,
ilikuwa na shida,
Yeah.
lakini ni Mungu alikuwa amekusudia.
Aha.
Kwa sababu kuna mahali fulani pia Mungu alifanya moyo wa Farao ukawa mgumu. Na saa zingine pia Mungu alifanya wakina Joshua wakashindwa kwenye vita kwa sababu ya Akan. So kila ambacho mtu amebeba kinaweza fanya afaulu ama afanikiwe.
Kabisa.
I mean afaulu ama ashindwe. Na kwa hivyo tunaona hapa Amazia, ukiona hiyo verse 20, alikataa kusikia mashauri, na kwa hivyo Mungu akaazimia. Akasema utaaibishwa.
Aibishwe kiwanjani.
Na kwa sababu tunaishi nyakati ambazo unajua ile kitu mtu amebeba, miungu alikuwa amebeba lakini hazikuwa zinaonekana kwa wazi. Kwa hivyo ile kitu mtu amebeba iko ndani, inaweza sababisha ashindwe ama ashinde.
Ndio. Ama ashinde.
Aha.
Ukiwa umebeba Roho Mtakatifu utashinda.
Mm.
Lakini ukiwa umebeba miungu mingine, lazima Mungu atakuaibisha na hiyo miungu.
Mm.
Na mimi ndio naona hiyo kitu iliendelea. Mungu alihakikisha Amazia ameaibishwa na hizo miungu. Kwa hivyo kila ambacho unafanya leo hii, mpendo msikilizaji na mtazamaji, kile unafanya saa hii kinaweza fanya uebuke mshindi kwa vita ama ushindwe kama Amazia.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Na ukiona hapo, wasikilizaji, watazamaji, maandiko inasema sasa mfalme akashikwa mateka.
Mm.
Na verse 23 inasema King Jehoash of Israel captured Judah's King Amaziah.
Mm.
Eh? Inasema, haisemi tu jina yake mfalme King Amazia, lakini inarudia kutuambia mwana wa nani?
Yes.
Eh.
Son of Joash, son of Jehoash.
Yes. Yes.
Yani imezungumzia lineage yake, ancestral.
Eh. Eh.
Maana huyu ni mtu alikuwa anavunia familia yao.
Yeah.
Alikuwa na mtu anajulikana ni wa hii ukoo ama ni wa hii jamii.
Mm.
Na hiyo jamii, watu wa Mungu, kuna vitu vingi sana walikuwa wamefanya, zile zilikuwa zimemkasirikisha Mungu zamani,
Eh.
Oh yes. Oh yes.
Yeah.
lakini hazikukuwa zimeghadhibiwa.
Mhm.
Na hapa sasa ikakuja hiyo siku, ikakuwa Mungu sasa anaregesha, analipiza kutoka kwako, baba yako, hata na babu yako.
Mhm. Mm.
Sasa ni judgment.
Sasa ni judgment.
Judgment imefika.
Mhm.
Judgment imefika.
Mhm.
Judgment imefika, uamuzi inafikanga watu wa Mungu.
Wow.
Ile Mungu anakuja kulipiza kisasi kwa vitu wa baba na wa vizazi walifanya.
Mm.
Ukiangalia hapa sasa, huyu ni mfalme alikuwa anajivunia ukoo fulani, na ilikuwa ukoo wa falme, lakini ilikuwa pia ni ukoo wale hawakutimilika mbele za macho ya Mungu. Na kwa hiyo hapa sasa, huyu aliposhikwa mateka na huyu mfalme wa Israeli, ilikuwa ni kwamba Mungu alikuwa anaweka yeye na baba yake na babu yake kwa judgment.
Mm. Mm.
Walikuwa wamefungwa na kamba moja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio lazima ungetajwa.
Wametajwa kwa sababu ndio ilikuwa kitu ya ancestry ile walikuwa wanajivunia. Kuna watu hawezi kuwataja bila kutaja jamii zao. Umeona?
Na ukiangalia hapa mtume, kweli inakuwaje lazima watajwe wale na ni huyu mfalme amekamatwa? Kwa hivyo ina maana kwamba pia hawa walianza vizuri kama wewe, lakini Mungu alikuwa na hopes na wewe ungemaliza vizuri kuliko wao. Kwa hivyo mahali umefikia umemaliza kama vile walimaliza.
Ungeomba hata msamaha ya dhambi ya ukoo.
Yes. Na ungefanya tofauti sasa na wao.
Ubadilishe.
Babu yako alitawala, ulisoma ukaelewa vile alimaliza. Alimaliza vibaya. Baba yako alitawala, ukaona vile alimaliza vibaya. Mungu alikuwa na hopes na wewe. Tena umeingia kwa ile
Ubadilishe hiyo generation.
Yes.
ungegeuza uishi kitofauti vile ulianza na ukamilishe hivyo. Na najua kuna watu wanatutazama pia pale. Kuna mambo imetesa wale babu, imetesa baba, na wewe sasa uko leo. Kuna vile Mungu bado ako na tumaini na wewe kwa sababu uko hai. You can change that story.
Unaweza jinasua.
Unaweza kujiondoa kwa hiyo mtego. Unaweza badilisha the story of your family. Lakini usipobadilisha, tuende kama vile walienda, bado hatima ni kumaliza vile walimaliza. Lakini kwa sababu uko hai, mtu wa Mungu, kuna matumaini na wewe kwamba unaweza badilisha mahali upo.
Hallelujah.
Unaweza badilisha hali, unaweza badilisha historia kwa kumheshimisha Mungu mpaka mwisho, kwa kumtumainia Mungu mpaka mwisho, kwa kumtegemea Mungu mpaka mwisho, sio kumwachia njiani kama wale waliomwachia na ili uangamie kama wao. Na ndio maana naona wanamwambia mwana wa fulani, mwana wa fulani.
Hallelujah.
Yaani vile huyu aliangamia ndio vile wewe huyu baba yako aliangamia na ndio vile wewe umeenda.
Wa fulani. Ukiangalia, asante sana Pastor Wycliffe, eh? Kwa sababu ya muda, wacha tuweze kusonga kidogo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wapendwa watazamaji, mkiangalia sasa hapa, Roho wa Mungu anatufunulia kwa uwazi kwamba chochote kinachoanza kwa kiburi itamalizika kwa aibu. Na hapa sasa unaona ni judgment imeingia na ikakuja ikashika ukoo ama ikanasa kila moja kwa ile jamii.
Yeah. Mm. Mm.
Na hapo sasa maandiko inatusaidia kuelewa kwamba huyu mfalme Amazia akaregeshwa ama akaelekezwa Yerusalemu. Unakumbuka hii vita walikuwa wanapiga nje ya Yerusalemu.
Yes.
Akaelekezwa Yerusalemu, akaingia ndani ya Yerusalemu. Na walipoingia ndani ya Yerusalemu, watazamaji, huyu mfalme wa Israeli akaenda kwa hekalu, akachukua dhahabu, akachukua fedha, akachukua utensils, yani vyombo,
Mm.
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 ile kwa nyumba ya Obed-Edom, mahali temple ya Mungu ilikuwa, na akachukua treasures hata kwa nyumba ya mfalme.
Mm. Mm.
Akaenda pia kwa palace ama kwa nyumba ya mfalme,
Mm.
Yeah.
akachukua ile utajiri iko huko ndani.
Mm. Mm.
Na maandiko inasema akashika pia watu mateka.
Mm.
Alafu unajua alifanya nini? Akitoka akapasua ukuta.
Yeah.
Hakutoka na mlango,
Eh.
Mm.
alitoka na ukuta.
No. Ukuta. Mm.
Alipasua ukuta na akatoa ile vizuizi kwa ukuta, akatoa
Mm-hmm. Mm.
Mm.
ukuta. Na ukisoma ukiangalia ile ukuta ilikuwa a place ile ilikuwa walihitaji security zaidi.
Yes.
Mm. Mm.
Adui sasa hajatokea kwa mlango.
Mm.
Mm.
Unajua kawaida adui yako akitokea kwa mlango unaweza funga mlango akitoka.
Mm.
Yeah.
Lakini anapobomoa ukuta, hiyo ni kusema nini kwa ulimwengu wa kiroho, Pastor Sam? Wakati sasa kile kizuizi,
Amekuondolea. Mm.
Mm.
Mm-hmm.
ile protection
Mm.
Yes.
imeondolewa.
Imeondoka.
Sasa hapo ina maana adui ni kuingia
Mm-hmm.
Na kutoka
Na kutoka.
vile anataka,
wakati wowote.
Hakuna kizuizi.
hakuna kizuizi. Unajua inashangaza kwa sababu huyu mfalme Joash hakukaa Israeli, hakuchukua mateka na kukaa Yerusalemu.
Yeah.
Alirudi kwake na akabeba Amazia,
Yeah.
Mm.
Kaenda naye
akaacha watu bila mfalme na akawacha bila ukuta.
bila ukuta.
Ukuta. Kwa hivyo angetaka kingine chochote, angekuja tu ni kuingia na kuchukua.
Pastor Agnes anarudi tu, atakuwa anaweka tarubini kutoka kwake kwa hiyo ukuta.
Mm. Mm. Mm.
This is terrible.
Sijui Agnes, Pastor Agnes, ongezea hapo maana tunaenda kumalizia.
Mm.
Sasa hapa tunaona hapa uko na shida, kwa sababu wakati mtu ametoa macho yake kwa Mungu, wakati Mungu amekubalia ukateswe, ni kwa sababu ya kiburi chako, anaondoa ukuta.
Mm.
Na sasa mapepo ya aina yote inaweza ingia kwa ile nyumba, kwa ule mtu, na ukawe mateka wa kila pepo. Kwa hivyo ni vizuri tukaweke macho yetu kwa Mungu, kwa sababu kama sio kiburi cha huyu mfalme, kwa sababu hata huyu mfalme anakuja kumpiga, alikuwa anamwambia we tulia nyumbani, wachana na hizi vita.
Mm.
Lakini yeye kwa sababu anataka utukufu, anataka akajulikane yeye ni nani, watu wakampigie kidole, wakampigie debe, ameshindwa na sasa hata ukuta umetolewa. Hapa ni tahadhari tunapatiwa, tusijiinue, tusitake tukapewe utukufu, wacha utukufu ukae kwa Mungu, kwa sababu wakati tunajitafutia utukufu, hapo ndipo our downfall inaanza, na sasa hatutakuwa na kinga tena, kwa
Mm.
Amen.
sababu Mungu ametuachilia.
Amen,
Mm.
Mm.
amen, amen. Ukiangalia hapo wapendwa, ukiangalia wakati ule mfalme ule wa Joash aliingia Israeli ama alipoingia Yerusalemu, yeye hakuchukua Mungu wa Yerusalemu.
Mhm.
Mm.
Alichukua vitu,
Mm.
Mm.
alichukua vyombo, aliwabeba watu.
Yes. Mm-hmm.
Huyu Mungu wa Biblia hawezi kubebwa, hawezi kushikwa mateka.
Mm. Mm-hmm.
Lakini ukiangalia wakati Amazia yeye aliingia Edom, alibeba miungu.
Mm.
Wapendwa, Mungu wa Biblia hawezi kufanyika kama vile miungu.
Mm-hmm. Oh yes.
Huyu ni Mungu anayetawala milele yote.
Yes.
Hapa maandiko inatuambia kwa wazi kwamba yeye hakubebwa, ni vitu vilibebwa.
Vitu vilibeba.
Yeah.
Dhahabu zilibebwa, fedha zilibebwa
Mm. Mm.
Mm.
na watu walibebwa.
Mm.
Lakini jua kwamba Mungu bado alibakia.
Mm.
Alibakia.
Kwa hiyo jua kwamba bado kuna tumaini.
Amen.
Tunapomalizia, hata kwa sababu ya parting shots, kwa sababu muda wetu imeisha, nataka tu nikaweze kusoma kwa Kiingereza nikimalizia verse 25.
Mm. Yeah.
Judah's king Amaziah, son of Joash, lived 15 years after the death of Israel's king Joash, son of Jehoash. The rest of the events of Amaziah's reign from beginning to the end are written about in the book of the kings of Judah and Israel. From the time Amaziah turned from following the Lord, a conspiracy was formed against him in Jerusalem, and he fled to Lachish.
Mm.
However, men were sent after him to Lachish, and they put him to death there. They carried him back on horses and buried him with his fathers in the city of Judah. Ile kitu ningependa kuweza kusema ni kwamba hapa maandiko inatuambia kutoka ile kipindi na mpaka ile kifo ama ule mtu aliyemshika mateka ilikuwa miaka 15.
Mm.
Na maandiko inasema mfalme huyu Amazia aliishi Si kwamba alitawala, aliishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona mtu aliyekuwa na reign sasa anaitwa kuishi.
Mm. Yeah.
Mtu aliyekuwa anapaswa kutamalaki anahesabika, ama yako inasema namna gani?
Inasema hivyo.
Aliishi, si?
Aliishi.
Yes.
Na ukiangalia inasema aliishi. Kwa hiyo hapa ukiangalia muda ile alikuwa ako naishi chini ya dunia, wapendwa, hakukuwa anatawala.
Mm. Mm.
Mtu alipaswa kukuwa mfalme,
Mm.
Mm.
aliishi. Na maandiko inatuambia sasa baada ya ule mfalme kufa, hapo ndipo sasa tunaanza kuona reign yake tena.
Mhm.
Unaona? Lakini unaona pia alipoenda Yerusalemu mpangilio ikawekwa
Mm.
Mhm.
ya kuweza kumhatarisha maisha ya huyu, na ndipo akatoroka.
Mm.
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 Kwa hiyo inatuonyesha kwamba hakuwahi kuingia kwa ile
Yeah.
Mhm.
nafasi ya kubobea kama vile wakati ule nabii alikuwa anakuanga na mshauri.
Mm.
Yes.
Mm.
Na hapa ukiangalia hata vile Biblia inamalizia, alifuatwa mahali alienda akauawa pale.
Mm. Yes.
Mm.
Na maandiko inatuambia kwamba alipelekwa na akazikwa kwa makaburi ya baba zake, sio
Uh-huh.
Mhm.
ya wafalme.
Mm.
Ehe. Ya baba zake.
Wapendwa, hayo ni mengi, lakini wacha nipatie nafasi watumishi hao tuko nao wakisema, wakimalizia, alafu tutafunga.
Mm.
Parting shots yako kulingana na hayo ukimalizia, Pastor Sam.
Wow. Wow. Ehe, hilo neno limekuja na ni neno nzito sana. Yaani aliishi hakutawala. Ni kwa sababu ya vile alivyojiweka. Na kwa hivyo kuna vitu tunaweza fanya saa hii ambazo Mungu alikuwa ametarajia tukue sisi tutatawala, tukue sisi tutamiliki vitu, lakini kwa sababu ya mtindo wetu na mfumo wetu wa maisha utatusababisha sisi badala ya kutawala tuanze kuishi. Si Bwana atusaidie sana.
Mm.
Pia nitataka nipeane parting shots. Pastor Wycliffe tutatumalizia kwa maombi kuipeana parting shots zako.
Mm.
Mm.
Hapa watazamaji, wasikilizaji, jua kwamba hapa huyu hata adui wa kwanza aliposha kufa bado kulibaki na watu waliofanya conspiracy ya kumwangamiza.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo jua kwamba wakati Mungu ndio amekubali wewe uangamie, hakutakuwa na mahali ya kukimbilia. Na kwamba
Yeah.
Mm.
hautasema sasa fulani ameondoka, sasa nitakuwa na afueni.
Mm.
Bado itabakia pale. Ina maana kitu cha kufanya ni kuregesha uhusiano na Mungu, ni kuweza kurudisha mapatano yale na kumwabudu Mungu kwa utimilifu.
Mm. Mm.
Mm.
Mungu akuwabariki sana watazamaji, wasikilizaji wetu.
Amen.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe. Katika hilo fundisho kweli tunaona kutoka pale kitabu cha Mwanzo, Mungu alituumba tu kuwe watawala. Na kwa hivyo Mungu anatutazamia tuwe na mahali pa utawala, lakini wakati tunajiinua, wakati tunainua miungu, tunatoka mahali pale pa utawala na tunaishi tu hivyo fugufugu. Wacha Mungu akatusaidie tukampatie kibao mbele, ni kwa maana tukimpatia namba 1 kwa maisha yetu, tutaishi kuwa watawala na tutatawala after kutoka kwa hii maisha. Kwa hivyo wacha tusikafuate huu mfano wa King Amazia, lakini tukatake kufuata kusikia Roho wa Mungu, ndiposa tukaishi kuwa watawala leo na hata after hii maisha. Wacha Mungu akawabariki na wasaidie. Jina yangu ni Pastor Agnes.
Amen. Asanteni sana watumishi wa Mungu, na pia nataka tu kusema jambo kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, na wivu yake inakuja wakati amekusaidia na moyo wako umemgeuka.
Mm.
Hata leo bado Mungu anafuatilia kile Mungu amekusaidia kukipata. Kubali Mungu akusaidie kukidumisha, lakini ukaidumisha na miungu mingine, Mungu ni mwenye wivu, hata kuruhusu umalize vizuri, na kwa sababu utabakia na historia na watu wengi watasema hata fulani alianza hivi, hata fulani.
Mm.
Kwa hivyo itatia wengine moyo. Kwa hivyo bado Mungu ni mwenye wivu, akikutaka na vile amekusaidia bado anakuhitaji akusaidie mpaka mwisho na utukufu urudi kwake. Kwa hivyo nataka tuweze tukumalizia kwa neno la maombi kwamba Mungu akusaidie na anisaidie tusipatikane kwa mitego kama hizi. Kumbuka kwamba mfalme huyu bado alipata muda, lakini hakukumbuka hata kutubu. Mungu amrejeshe kwa nafasi inayofaa, akaangamia kama baba zake. Naomba kwamba hautapatikana kwa nafasi kama hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu tuweze kuomba. Tunakushukuru mfalme wa ajabu, Mungu Baba yetu. Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe, unayeona mwisho katika mwanzo.
Mm. Yes.
Tunasema asante kwa neno lako, tukiomba ya kwamba Bwana, wacha neno hili likalete mwangaza katika maisha yetu, kama vile umeanza kutusaidia tangia mwanzo. Bwana, tupatie umakinifu bado kuinua macho yetu kwako, maana tunapoondoa hapo ndipo mwanzo wa kuanguka na kushindwa kwetu kunaanzia. Ninaomba ukamsaidia msikilizaji na mtazamaji wetu Bwana, ya kwamba umakinifu wa kiroho utasalia Ya kwamba Bwana, shauku letu itabakia kwako wala sio kwa miungu mingine. Ninaomba msaada wa kiroho katika moyo na maisha na mawazo ya kila mmoja anayesikia ujumbe huu. Nasi Bwana tunakuhitaji zaidi ya chochote kile, hata katika safari hii ya wokovu na safari ya maisha, ili Bwana mwisho wa kila jambo ukajitwalie utukufu na sifa zote katika maisha yetu. Asante kwa yale umetutendea, asante kwa yale unayatenda na yale unazidi kuyatenda kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na pia tunashukuru.
Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen. Asanteni sana watazamaji wetu wa JTV. Pia tunashukuru Mungu kwako msikilizaji wetu wa Judah Radio. Mpaka kipindi kingine, ni sisi wenu kutoka kwa Mlima wa Maombi Studios ya JTV Prayer Circle. Amina, amina, amina. Shalom. Bye bye.
Amen.